Mungu wa utukufu, Baba wa milele, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kibali na upendeleo wako. Sawasawa na neno lako Luka 23 mstari wa 45, Biblia inasema ukafungua akili zao wakapata kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu, wakati huu tunapokwenda kujifunza, fungua akili zetu tupate kuelewa maandiko na tupate kulielewa neno lako na tupate kujua wito wako mkuu ambao umekusudia kwetu. Katika Kristo Yesu Mfalme tunaomba tukilibariki na kuliinua jina lako. Amen. Basi ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda kujifunza neno la Mungu, na mimi naitwa Godlisten Alex, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na neno letu au kichwa cha somo letu ambalo tunajifunza kwa siku ya leo inasema mambo ya kufanya unapokataliwa. Mwanadamu yeyote ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu kwa mujibu wa Mwanzo 1:16. Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ameumbwa kwa mfano wa sura na mpango wa Mungu. Sasa ulivyoumbwa na Mungu, sifa kubwa ambayo au jukumu kubwa ambalo Mungu alitupa, tumwabudu. Amemuumba mwanadamu ili amwabudu, lakini pia amemuumba mwanadamu akiwa duniani aweze kutawala. Ni heshima na ni sifa kwa mtawala yeyote pale anapokubalika. Kwa hiyo hakuna mtawala asiyependa kukubalika. Hakuna kiongozi asiyependa kukubalika. Kila mmoja anapenda kukubalika. Na ndiyo hivyo inakuja kwamba kila mwanadamu anapenda kukubalika. Kwa nini anapenda kukubalika? Kwa sababu ana jukumu au kwa sababu amewekewa kutawala ndani yake. Inapotokea kinyume kwamba badala anapokubalika ikawa kitu tofauti, anakuwa amekataliwa. Sasa kuna watu au wanadamu, tuna wakati mwingine huwa tunashindwa kuelewa kwamba kukataliwa sio dhambi, lakini kukataliwa hakuhusiani kabisa na roho ya kukataliwa. Kuna hali ya kukataliwa na kuna roho ya kukataliwa, ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia kwa habari ya roho ya kukataliwa, inaisha inayohusiana na pepo, mizimu, wataalamu wa deliverance wanalifahamu vizuri hilo. Lakini tunapozungumza hali ya kukataliwa, ni hali inayotokea kwa mtu kuto kukubalika. Haihusiani na mapepo, haihusiani na mizimu, haihusiani na kitu chochote. Tuangalie vizuri katika somo kitabu kile cha Mwanzo sura yetu ya 37 mstari wa 3 na mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawake wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Mkienda mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Wakaambia, tafadhali isikieni ndoto hii mlioiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu uliondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Wewe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Unamwona mzee Israeli, kwa maana mzee Yakobo alikuwa na watoto 12, na katika watoto wake 12 Biblia anasema mzee Israeli alimpenda Yusufu kuliko wengine. Haimaanishi kwamba wengine alikuwa wapendi, hapana, alikuwa anawapenda, lakini ukichukua kiwango cha upendo wa Benjamin kwa Yusufu, kwa Yakobo, ukichukua upendo wa Yuda kwa Yakobo, ukichukua upendo wa Ruben kwa Yakobo, bado haufikii upendo wa Yusufu kwa Yakobo. Na Biblia inasema kwa sababu alimpenda, alimpa kipaumbele, alimpa favor. Sasa kwa nini wanadamu wengi tunapenda kupendwa? Kwa nini viongozi wengi wanapenda kupendwa? Au kwa nini wanadamu wanapenda kupendwa? Unapopendwa kuna upendeleo unaupata. Hutumii nguvu kupata unachokitaka. Unapokubalika inamaanisha unapendwa. Unapopendwa inatengeneza kibali ndani yako. Unapokubalika inatoa nafasi ya kupata kile unachokitaka pasipo kutumia nguvu. Kwa lugha nyingine wanasema pasipo kung'ang'ana. Wakati mwingine inawezekana kama ni kiongozi, kama ukiwa na watu ambao wanakukubali na ukizungumza nao kwa habari ya shughuli za maendeleo, wakati mwingine watu wanakuwa wako radhi kujitolea, wako radhi kutoa vitu vyao, kutoa nguvu zao, kutoa rasilimali zao, kuweza kushirikiana na wewe na kufanya shughuli moja mbili tatu Za maendeleo na maisha yakaendelea. Hivyo hivyo hata katika familia, ikitokea katika familia, familia ikakupenda, familia ikakukubali, automatic wako tayari kukusapoti unapokwama, wapo tayari kukusapoti kukujulia hali, wapo tayari kujua kila hatua unayoendea na kuibariki. Hata wakati mwingine wanakuwa mioyo yao inakuwa imefunguka kwako. Kuna aina mbili za kutokukubalika au za kukataliwa. Kuna kukataliwa, yani partial rejection na full rejection. Partial rejection kwa lugha ya Kizungu tunasema, au kwa lugha ya Kiswahili ni hali ya kukataliwa kwamba watu wako pamoja na wewe lakini hawakukubali. Na full rejection ni kwamba watu hawako karibu na wewe na hawataki kukuona kabisa. Sasa hilo ndio tatizo ambao, hayo ni mambo ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu. Tunaweza tukakumbana nayo ofisini, tunaweza tukakumbana nayo mashuleni, tunaweza tukakumbana nayo katika jamii zetu. Sasa tuangalie aina chache, aina kama nne hivi za kuangalia kwamba kwa nini unakataliwa. Jambo la kwanza ni qualification, vigezo. Unawezekana umekataliwa kwa sababu hukukidhi vigezo vile, kwamba katika kozi fulani labda umetoka kidato cha sita unakwenda chuo kikuu, unataka kusoma sheria labda katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam wanasema ili tukudahili mwanafunzi wa sheria pamoja na kozi hizo ulizosoma unatakiwa uwe na cut point ya 9, lakini ukijumlisha zile kozi zako cut point yako inakuja 8. Wanakukataa kwamba hatuwezi tukakudahili, unaenda chuo kingine na kingine na kingine. Haimaanishi kwamba hauna uwezo wa kusomea ile kozi, haimaanishi kwamba wewe ulifeli masomo yako kwamba huwezi kufikia katika kiwango kile. La hasha, inamaanisha kwamba hukukidhi vigezo ambavyo vinatakiwa. Au wakati mwingine inawezekana pia katika taasisi mnafanya interview watu 10, lakini wanaajiri mtu mmoja na wewe unakosa. Haimaanishi kwamba wewe huwezi kufanya kazi katika ile kampuni. La hasha, ni kwamba vigezo ulivyo navyo havikuweza kukidhi vigezo vya maono ya taasisi ambayo unaiendea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotokana ni kutokana na nini? Vigezo. Unakataliwa. Sasa inapotokea hali kama ile, kama hujui kilichokusababisha kukataliwa, ndio unaanza mtu kuumia, kusononeka na kuanza kuona kama dunia imekutenga na vitu kama hivyo, lakini kitu ambacho si sahihi. Lakini jambo la pili, kwa nini unakataliwa? Ni mfumo. Inawezekana hali ya mfumo unaouendea. Kumbuka, unapotoka kwenda hatua moja ama kwenda hatua nyingine, unagundua haya ni wakati wa mabadiliko, kwamba unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hatua ya kimfumo inakukubali, inakubali mtazamo wako, inakubali sera zako, inakubali kile unachokiona wewe ni sahihi. Wakati mwingine kama uko katika mfumo ambao unaamini katika maadili, lakini wewe hauko katika muonekano wako hauoneshi kwamba una maadili, automatic watakukataa. Kuna maeneo mengine ukienda, hata mavazi, mtu akiona tu the way mavazi uliovaa, mtu anaona si shida, lakini kuna mavazi hayo ukaenda katika eneo lingine, wanakuona kama ni muhuni, wanakudefine kwa mtu wa tofauti, wanaweza kukukataa. Na wakikukataa, kitu kinachotokea ni kwamba hawakupi ushirikiano nawe, hawatoi ushirikiano nawe, hawashirikiani nawe. Ni kweli mko nao katika jamii, ni kweli mnatumika nao, ni kweli mnatumishi wenzako kama ni kanisani, mnasifu pamoja, mnaimba, lakini inapokuja kwenye ishu ya mashirikiano hawako tayari kuachilia kwako, hawako tayari kufunguka kuwa pamoja nawe. Kwa hiyo ni hali tu ya kimfumo. Lakini jambo lingine ni muda au wakati sahihi. Unaweza ukakataliwa kwa sababu wakati wa wewe haujafika, wakati wa hicho unachotaka kukifanya haupo, sio sahihi, sio wakati huo. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4, Biblia anasema Yesu aliongozwa na Roho atoke nyikani, akiwa nyikani. Biblia anasema akiwa amefunga siku 40. Unaona kabisa shetani anamfuata Yesu, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ligeuze jiwe kuwa mkate. Yesu amefunga. Yesu yuko na shetani, na shetani ni roho. Shetani anamwamuru Yesu ageuze jiwe kuwa mkate, ale nani ili iweje? Kwa hiyo wakati sahihi wa Yesu kufanya muujiza ule haukuwa wakati sahihi wa Yesu kufanya muujiza. Ule ulikuwa ni wakati wa Yesu kutengeneza au kuandaa misheni yake kwa habari ya wokovu au ukombozi wa ulimwengu. Na ndio maana ilipofika kwa habari ya Ukisoma katika Yohana 3, ilipofika kwa habari ya Yesu katika harusi ya Kana, Biblia inasema akafanya muujiza huko Kana, na ndio muujiza wa kwanza tunaona Yesu alifanya, aligeuza maji kuwa divai, kwa sababu ulikuwa ni wakati wake wa Yesu kufanya hivyo. Hali kadhalika ukisoma katika Yohana 11 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema Yesu, wanafunzi watu walimwendea Yesu akamwambia, rafiki yako Lazaro anaumwa sana. Biblia inasema Yesu akawasikia, akaendelea na huduma, hakuacha huduma. Kwa lugha rahisi utaona kwamba wale watu walikataliwa na Yesu, walikataliwa, Yesu aliwakataa kufanya kile ambacho alikuwa anakitaka. Lakini si kweli kwamba Yesu alikuwa amewakataa, ila wakati wa yeye Yesu kufanya hiyo haikuwepo. Lakini Biblia inasema akapelekewa ujumbe tena, rafiki yako Lazaro amefariki. Ule ndio ulikuwa wakati wa Yesu kutoka kwenye huduma alikuwa anaifanya kwenda kufanya huduma katika nyumba ya Lazaro, kwenda kufanya huduma kwenye nyumba ya rafiki yake. Sasa usipoelewa haya mazingira, wakati mwingi ukaelewa wakati, unaweza ukaumia, ukaona kwamba unakataliwa, ukahisi kama ulimwengu umekukataa. La hasha, hujakataliwa. Ni kwamba swala la wakati sio sahihi kwako. Jambo la nne ni mission au maono. Maono yako na maono ya taasisi au eneo unaloendea, wana maono gani? Hiyo inasababisha pia kukataliwa. Kama maono yao ni kwenda mbele, na wewe una maono ya kwenda mbele kwa hatua ndogo ndogo, hawezi kukubali. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanateuliwa katika nafasi, inachukua muda, wanatumbuliwa au wanaenguliwa au wanatengua uteuzi. Sio kwamba yule mtu alikuwa hawezi. Unakuta alifanya kazi hata katika awamu nyingi zilizopita. Sio kwamba yule mtu hafai, hapana. Sio kwamba hana ubora, hana uwezo, hapana. Sio kwamba hana vigezo, hapana. Ni kwa sababu ya maono ya kiongozi anaongoza, ni kwa sababu ya maono ya taasisi anayoitumikia, ni kwa sababu ya maono ya mamlaka anayoisimamia. Ina maono gani na yeye ana maono gani? Ukiwa na maono tofauti na mamlaka unayosimamia, automatic hauwezi kufanikiwa, hauwezi kukubalika ndani ya jamii ulioko. Kama jamii yako, labda niongee na watumishi, kama jamii yako inaamini katika uwepo wa Roho Mtakatifu, inaamini katika ukombozi, maana deliverance, lakini ukawepo pale wewe unapingana na habari za Roho Mtakatifu, unapingana na kazi za Yesu Kristo kupitia ukombozi, utaona watu mko nao ni watumishi wenzako, lakini hawakupi ushirikiano, wamekukataa. Au wakati mwingine watu wana maono ya kujenga kazi ya Bwana, kazi ya Mungu iende mbele, waone kama kanisa linasimama, wajane wanahudumiwa, yatima wanafadhiliwa, wageni hali kadhalika. Lakini wewe kama una mtazamo katika hiyo taasisi ni kwa ajili ya kupata sadaka, unaweka mfukoni, unatumia na familia yako, unatumia kwa matumizi binafsi, watakufukuza, watakukataa. Kwa nini? Sio kwa sababu wewe sio mtumishi wa Mungu, sio kwa sababu Mungu hajakupaka mafuta, sio kwa sababu Mungu hajakuita, sio kwa sababu Mungu hakutaki. Hapana, Mungu anakupenda, ni mtumishi wake. Utahubiri, watu wataokoka, utakemea mapepo, mapepo yatatoka, utafanya kila kitu, mambo yatafanikiwa, lakini hutapata kibali katika taasisi ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu maono yao ni kuhakikisha kazi ya Mungu inasimama kwanza. Maono yao ni kuhakikisha kwanza tunatafuta ufalme wa Mungu na mengine yote kuzidishiwa. Maono yao ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Lakini wewe maono yako ni kuhakikisha kila kinachopatikana unaanza kwanza wewe, alafu unafuata wao. Kwa hiyo automatic watakukataa. Sasa kutokana na muda wetu kuwa ni mfupi, tunatakiwa tufahamu katika mambo haya manne, yako mengi lakini nimezungumzia haya manne. Katika haya manne inawezekana ikasababisha kabisa mwanadamu kama mwanadamu ukakataliwa. Na kumbuka, unafahamu au unagundua kwamba umekataliwa au umekubalika ni wakati wa mabadiliko, wakati unapotoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa tuangalie mambo ya kufanya unapokataliwa, mambo ya kuzingatia unapokataliwa. Jambo la kwanza, fahamu kwa nini unakataliwa. Jitathmini mapungufu yako, jitathmini uimara wako. Hakuna mtu anayemjua mtu isipokuwa mtu mwenyewe. Ndio maana kuna utofauti wa mtu akiwa mwenyewe na mtu akikutana na mtu na mtu baada ya kukutana na mtu. Hilo ni somo lingine tutajifunza siku nyingine. Sasa leo tuangalie kwa habari ya wewe mwenyewe, mimi mwenyewe au wewe mwenyewe. Mtu mwenyewe ndio anayejua uimara wake, ndio anayejua udhaifu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ana wanda tatu. Ana eneo la kwanza analolijua na wengine wote wanalijua, na eneo la pili ni eneo analolijua ambalo wengine hatulijui, Na eneo la tatu ni eneo ambalo usilolijua lakini wengine wanalijua. Sasa katika eneo hili la pili ni la muhimu sana kwako mwenyewe. Jitathmini, kwa nini umekataliwa? Je, ni kwa sababu ya muda? Je, ni kwa sababu ya maono ulionayo ndani yako? Je, ni kwa sababu ya mfumo? Je, ni kwa sababu ya vigezo au kufuzu? Ukishagundua hilo, chukua hatua, fanya tathmini. Katika udhaifu wako hakikisha unajiimarisha. Na katika pale ambapo unapoona kwamba kuna udhaifu, jifunze. Wakati mwingine inawezekana ukakataliwa sio kwa sababu ulikuwa ufai, hapana, ila ni kwa sababu imetoka nafasi ya kujifunza tena. Kwa sababu unaporudia unajifunza tena. Tumejifunza kwa habari ya ile Mwanzo 37, tukajifunza kwa habari ya Yusufu. Biblia anasema alipoota ndoto, kilichomfanya ndugu zake wamkatae Yusufu sio kwa sababu alikuwa anapendwa na babake, bali kwa sababu ya ndoto yake. Walipoona kutawaliwa, kumtumikia mdogo, na wakiangalia mila na desturi za kwao ni matusi makubwa kwa mkubwa kumtumikia mdogo. Lakini kwa sababu Mungu akishaamua na Mungu akishasema, haijalishi ni mdogo, haijalishi una vigezo vya chini, haijalishi unaonekana ni mtu wa kawaida, lakini maadamu mbingu zimekufungukia, una jukumu la kusonga mbele. Utatawala tu na utasimama tu. Jambo la pili, waza chanya, kuwa na mawazo chanya au kuwa waza positive juu ya wanaokukataa. Nilisema kuna aina mbili za kukataliwa, kuna partial na full. Partial ni kwamba unakuwa unashirikiana na jamii lakini haikuungi mkono. Full ni kwamba wanakukataa na unajua mwenyewe kabisa wanakukataa, hawakukubali. Yaani hata ukipita ukikutana nao wakati mwingine unaweza hata kubadilisha njia. Lakini hii ya kwanza, jitathmini, kwa nini wanakuwa hivyo. Lakini pia wale wanaoshirikiana nao, kwa sababu maadamu unashirikiana nao, wafikirie chanya. Katika kosa wanapokufanyia makosa, wakati mwingine usiwalipize kwa ubaya. Ongea nao kwa wema, waeleweshe, waelekeze, wafundishe, wapende. Galatia 5 kuanzia mstari wa 18 inaongelea kwa habari ya tunda la Roho. Hakikisha unatimia, wafadhili, watendee wema, kuwa na amani nao, watakie amani. Maana Biblia inasema, ewe Yerusalemu, utakieni mji huu amani, kwa maana kupata kwake amani ndipo kufanikiwa kwako. Hakikisha unawatakia mema, unawabariki, unawazia positive kila wakati. Kwa sababu gani? Unapowawazia vile, unasafisha moyo wako. Unakuwa, kwa sababu inachotokea mwanadamu anapokataliwa anajiuliza kwa nini nakataliwa? Anaanza kujenga uhasama ndani yake. Moyo au nafsi inaanza kuumia kwamba nikimwona brother fulani huwa naumia, ananikataa. Nikiona brother fulani automatic unakuwa na roho ya uchungu. Sasa kuondoa ile roho ya uchungu, kuondoa roho ya maumivu ya ndani, kuondoa roho yoyote inayoleta maumivu, wapende. Think positive for them. Fikiria chanya juu yao. Jambo la tatu, waombee toba. Kwa nini waombee toba? Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mstari wa 3 mstari wa 15, mlango wa 3 mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: kila amchukie ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa wauaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Chuki ni uuaji. Kila amchukie ndugu yake amemuua. Wakati mwingine wanavyoweza kukataa, ile hali ya kukataliwa huwa inaenda mbali, inaweza ikatengeneza chuki ndani yako, inaweza ikatengeneza chuki pamoja na Mithali anasema mwenye kuchukia hutengeneza hila katika moyo wake. Kwa hiyo wakati unapokuchukia au wanapokuchukia kutokana na ile hali ya kukataliwa kwako, unatengeneza hila moyoni. Kwa hiyo unapotengeneza ile hila inaendelea kukua na kukua na kukua, mwisho wa siku mnaweza mkaanza kudhuriana ndani yenu kwa pamoja. Na jambo la tatu, ombea toba, waombee wao, kwa maana wakati mwingine inawezekana katika vinywa vyao au katika mawazo yao wakakusemanga, wakakusengenya, wakushambulia. Na kumbuka sisi sote tu mwili, tu viungo vingi katika mwili wa Kristo. Na kwa sababu tu viungo vingi katika mwili wa Kristo, tuna jukumu moja la kujenga mwili wa Kristo. Tunaposhambuliana ina maana tunauharibu mwili wa Kristo. Yaani ni sawa sana sikio likimshambulia jicho, jicho likashambulia pua, pua ikashambulia mkono, mkono ukashambulia tumbo. Automatic huu mwili utakuwa na maumivu tu, utakuwa na maumivu. Lakini hivi vyote vikishirikiana, kila kimoja kikatenda kazi yake, sikio likasikia, jicho likaona, mkono ukafanya kazi yake kama mkono, itapelekea kuwafanikisha na kufanya hivyo. Kwa hiyo Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki na TV hii ya Golgotha TV, tumejifunza kwa habari ya mambo ya kufanya unapokataliwa, na tukajifunza kwa habari ya kukataliwa, tukajifunza sababu, tukaziangalia sababu nne za kufanya kukataliwa, na tumejifunza pia kwa habari ya mambo matatu tu ya kuyafanya unapokataliwa. Hivyo basi ni jukumu langu mimi na wewe kuchukua hatua katika kila hatua, kwa maana mabadiliko yetu kama wanadamu katika maisha yetu ni jambo lisiloisha. Katika kila hatua mwanadamu, mabadiliko ndio mfumo wake wa maisha. Kwa katika kila hatua anayoendea anabadilika. Wewe unabadilika, mimi nabadilika. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo uliweka ndani ya kinywa changu, ndani ya moyo wangu, na kupitia kinywa changu Mungu nimeweza kulisema. Asante kwa maana neno hili litakwenda kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu ambaye amelisikia. Asante kwa ajili ya moyo na udongo mzuri wa mtazamaji huyu. Asante kwa maana itakwenda kuzaa nyingine 30, nyingine 60 na nyingine 100. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, hosana Mungu wetu. Katika Kristo Yesu tunaomba tukiamini, amen. Asante. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Godlisten Alex. Pia usisahau kusubscribe, comment na kushare YouTube channel yetu ya CAG Golgotha kwa ajili ya kuweza kupata mafundisho na masomo mbalimbali. Mungu akubariki. Tukutane tena. Asante.